Mzee Jafari, kwema?
Kwema, habari ya kwako?
Shwari, mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda kama hivyo unavyokuta utamu kama Iraa kama hiyo hapo.
Bwana, mna kauli mbiu yenu ile mnasema
Ubaya ubora, udugu imara mwaka huu.
kazi inaisha.
Kabisa, hatuna masiara.
Bwana, Simba Day kama imenoga kwa kiasi fulani.
Yaani limenoga kweli kweli, limenoga kweli kweli. Safari hii tunakwenda kwenye ligi ya safari hii. Sawa? Hatujali kitu chochote wala hatuogopi kitu chochote. Kwa kauli tuliyokuambia hii ubaya ubora kwamba ukipiga mkonzi na mimi narudisha kwenzi pale pale. Tukienda polisi wote tumepasuka. Sio wewe umenipasua mimi na sababu nakimbilia polisi, afu kesho unaachiwa mimi nimeshonwa stick hakuna. Ukiruka ukuta, akiruka ukuta na sisi tunaruka ukuta. Akipita mlango wa nyuma na sisi tutapita mlango wa nyuma. Shughuli imeiva mwaka huu. Ng'ado kwa ng'ado. Au watoto wengine wanasema Ulando Ulando. Mbwa kala mbwa, mbwa kala mbwa safari hii. Mbwa kala mbwa.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu. Lazima wafe tu. Lazima kazi tunaianza tarehe 8.
Mtani wako misimu mitatu mfululizo kachukua na anasema msimu unaofuata anachukua tena.
Hana tena jeuri hiyo. Hii misimu mitatu aliyochukua alitumia tu matatizo yetu madogo madogo ya sisi wenyewe. Sio kwamba alikuwa na timu kubwa ya kutuzidi, hapana. Alitumia tu matatizo yetu madogo madogo, sawa, yetu ya ndani. Kwa hiyo akawa anatumia ile mianya. Sawa sawa, eh? Umoja kidogo ulikuwa uko sawa sawa na nini, lakini tunasema safari tumerudisha umoja. Hatuwezi. Hakuna mtu wa mpira pale Yanga. Mimi siona wale viongozi wa Yanga kuna mtu wa mpira. Pale kuna mtu pale, viongozi wale wa Yanga pale. Hakuna mtu wa mpira. Msomali atakuwa mtu wa mpira bwana. Hakuna mtu wa mpira pale. Hakuna mtu wa mpira. Tumeamua kurudi kwa mpira.
Msomali nani?
Hawezi. Msomali ndio huyo Msomali. Hatutajani majina hapa. Kwani Msomali umuoni? Msomali umuoni bwana? Eh? Mluguru unamuona, Mgoni unamuona, Mwarabu unamuona. Eh? Hatutajani majina hapa bwana. Mzee. Sasa inaonekana bwana. Eh? Mtu wa kula mirungi anakuja kuongoza mpira bwana. Wewe kazi yako kula mirungi tu. Safari mpira unakwenda kuchezwa mpira. Hatuna masiala. Tunaona unakwenda kuchezwa mpira. Ng'ado kwa ng'ado, mbwa kala mbwa. Sawa, Orlando Orlando. Umepiga na mimi napiga hapo hapo. Tukienda polisi wote tumepasuka. Wote washtakiwa. Safari hii ukiruka ukuta mimi naruka ukuta. Ukileta moto na mimi naleta moto. Hadharani.
Sasa mashabiki wengi wa Simba wapo ambao wamegawanyika, wapo ambao wanasema Kibu Denis anapaswa kurudi, wengine wanasema hapaswi kurudi ndani ya kikosi cha Simba. Wewe unalizungumziaje?
Swala la Kibu Denis mimi niko na hao wanaosema asilimia karibu ni 100. Hakuna mwana Simba sasa hivi anasema Kibu Denis anapaswa kurudi. Kibu Denis aende tu. Kwa sababu tayari ameonyesha utovu wa nidhamu. Ameshaonyesha utovu wa nidhamu. Mcheza mpira yoyote, mwenye kutaka maendeleo ya mpira hawezi kuwa mpumbavu kama Kibu Denis. Kila anachokifanya ni upumbavu kwa sababu umesha saini mkataba. Amesha saini mkataba na sisi miaka miwili. Amekula hela yetu milioni 300 400. Alafu unaondoka kijinga jinga unasema unakwenda kutafuta timu. Wale wanaishangaa hata hiyo timu iliyokwenda kumsajili yule. Sisi imetutajirisha kwa sababu kwanza wameongea na mchezaji ambaye yuko ndani ya mkataba. Hawakuongea na sisi. Sheria za FIFA ziko wazi. Pili wamempa mkataba. Sawa. Asubiri sisi tukabiliane na wale watulipe hela wazungu. Pia vile hata wakala wake swala la Kibu Denis analijua. Ile ni muhuni, mimi namuita ni muhuni.
Muuni wakati wakala wake ni mwana Simba mwenzetu.
Hakuna namuita ni muhuni. Sio kwamba swala la Kibu Denis hajui, analijua. Huu ni uhuni. Kacheza yeye na mchezaji wake. Mchezaji muhuni, wakala muhuni. Hafai. Inatakiwa FIFA imfute kwenye uwakala. Anajua dili, anaijua. Haiwezekani kwa sababu yule ni ndio wakala wake. Kwani asimshauri? Mchezaji hawezi kuondoka kwenda kule bila wale kuongea na wakala. Wale kule hawawezi kutokuongea na wakala, usema ongea na mchezaji tu. Wazungu wako makini sana. Wazungu wako makini, mzungu hawezi kufanya kitu cha ajabu ajabu. Kwa hiyo wakala alimpa nguvu. Nenda, alafu mimi nitacheza na kama umetoroka. Yeye anajua. Tunaiomba FIFA au TFF ifute wakala wake. Hafai wakala huyu. Kukaa na mawakala wahuni wahuni kama hawa ni afutwe tu, hawafai. Hao ndio wanatuharibia mpira.
Kwa wakala kawazunguka.
Ndio wakala atuzunguka akacheza mchezo wa kihuni. Sasa hapa anachokifanya anajitetea, oh, mimi nilikuwa sijui, mimi si nilikuwa sifanye nini? Anaogopa sheria ya kufutia uwakala. Yeye anataka kumwachia Kibu Denis la kwake peke yake. Yeye naye anahusika kwenye hili, afutwe. Afutwe. Hafai. Hakuna mchezaji anaweza kufanya uhuni peke yake. Mara akwambia nipigia simu niko Ethiopia, ananiaga, yani anakwepa adhabu ya kufutiwa uwakala na atafutiwa. Sawa, yeye naye anahusika. Sisi Kibu Denis hatuna haja naye tena. Kwa sababu amecheza ligi, tumecheza ligi, ana goli moja msimu mzima. Tulikuwa tunamlea tu. Mipira mingi anapata, piga juu. Sisi hapa tumeleta watu wa macho, wa kuona goli. Yaani akipata mpira mmoja anakuhukumu. Akipata mpira miwili anakuadhibu. Hakuna mjadala mwaka huu kabisa.
Leo Kibu Denis mkandaji ambaye aliwapa furaha kwenye mechi dhidi ya Yanga hafai tena.
Hafai ile furaha ya furaha dhidi ya Yanga, hata Inonga alitupa furaha kaondoka bwana. Kwani Inonga hakutupa furaha kufua akifunga Yanga? Salifunga Yanga na kaondoka. Simba ni kubwa kushinda mtu yeyote yule. Simba ni kubwa kushinda mtu yeyote. Sawa, Simba ni kubwa Afrika. Unapohitaja Simba, unahitaji National Al, unahitaji Zamalek, unahitaji Esperance, unahitaji Wydad Casablanca. Simba ni kubwa. Ina uwezo wa kuchukua mtu yeyote kama unavyoona vitu tulivyovichukua safari hii. Ni hatari. Kumleta mchezaji wa Ivory Coast kumleta hapa mwenye miaka 22, usifanye mchezo, pesa hii tunamwaga pesa gani? Kwa sababu mchezaji wa miaka 22 Ivory Coast anawaza kwenda Ulaya kwa sababu wanauzika, soko lao tayari ni kubwa. Sawa sawa, lakini anaamua kuacha Ulaya anakuja hapa. Unajua tumetoa hela gani? Tumemwaga mzigo mkubwa, na tumemwaga ule mzigo mkubwa kwa sababu tunataka irudi faida. Na kuhakikishia shirikisho tunachukua, haina mjadala.
Kombe hili la shirikisho
Tunakwenda kuchukua kama tulikosa 93, sijui ulikuwa mkubwa au ulikuwa bado hujazaliwa. Ulikuwa tayari 93, kombe limekuja hapa. Kila mtu kaliona, limeondokea pale bahati mbaya tu. Na tulikuwa tuna wachezaji wa Kitanzania tu. Safari tuna watu wa magharibi, tuna mataifa yote karibu mataifa 20 wako pale. Tunalikosaje ile kombe?
Watu wanasema Simba ambayo ilikuwa bora ya Clatous Chota Chama, kina John Bocco akiwa kwenye form, mlikuwa mnaishia robo finali. Simba hii mtafika kweli mbali?
Uwezo wao wale wa robo finali, ndio maana mwaka huu tumeamua kuachana na wale kwa sababu uwezo wao wa robo finali. Sasa hivi safari hii tumeleta watu ambao kuitoa robo finali kwenda finali na kuchukua kombe. Hawa sasa hivi. Nasikia hata maisha yana malengo. Hata wewe unapozaa watoto wako, lengo lako kubwa hasa watoto wako wote angalau elimu ya chini basi wao wana degree ya kwanza. Nafikiri ndio lengo hasa. Sawa sawa? Wao wana degree ya chini. Sasa kama watoto wanaishia form 4, umeishia form 4 basi, form 4 basi, ukipata mwingine tunamwomba Mwenyezi Mungu angalau afike target yako. Sasa ndio hawa. Sawa? Hawa tuwasajili safari hii, hawa wanakwenda kuchukua kombe la shirikisho. Tulilikosa 93, limeondoka pa nyumbani, safari hii hatuliachi la kwetu. Tunazitangaza timu zote. Na ukiangalia safari hii shirikisho, timu zote bora zimerudi shirikisho. Sawa, kushinda ile kule. Sawa sawa. Wao wenyewe wanajua tunakwenda kupigana kufa na kupona. Kombe tulirudishe hapa na haina mjadala.
Wapinzani wenu kwenye safu yao ya ushambuliaji wanaonekana kuwa bora sana. Una Chama yupo, una Dube, Aziz Ki yupo pale, haiwatishi
Uliwaona bora kwa sababu hawa jamaa zetu ligi zilizopita sawa sawa wakishirikiana na marefari ndio maana walionekana bora. Kuna magoli mengine kuna pewa offside, magoli mengine unakuta penalty kwa pasizo, marefari kuwatumia watatu Kayoko, huyu Ramadhani nani si huyu Alagija. Alagija anacheza mechi tatu za Yanga na anasafiri na Yanga. Yanga anakwenda kucheza sio wapi, anasafiri basi moja timu ya Yanga. Sawa, na akaenda kule hizo ndani nyingi tulienda nikachezesha hivyo mechi tatu mfululizo.
za ndani hizo.
Anakwenda kuchezesha yeye kama yeye na wanapata ushindi. Walitumia maujanja ujanja. Sawa sawa, na kuna maujanja mengine walikuwa wakiyatumia bado bodi ya ligi haikuwahukumu wale watu, ikawa inawachekea chekea tu. Wakifanya timu nyingine wanatoa adhabu, ile walikuwa wakifanya wale. Sasa tunasema hivi mwaka huu, hii ubaya ubwela, hii ubaya ubwela sio kwa Yanga tu, hata kwa bodi ya ligi tunao.
Kwa hiyo ubao bora mpaka TFF.
Wote tunao. Ndio nakwambia ubaya ubwela. Akifanya Yanga lolote karuka ukuta, sisi tunaruka ukuta. Tuone tufungiwe wote au tunyang'anye point wote. Sawa? Inakwambia ngado kwa ngado, Orlando Orlando, mbwa kala mbwa. Watu wa mjini wanasema hivyo.
Kwa hiyo ubingwa unauona wa Simba.
Mbwa kala mbwa. Kabisa kabisa, vikombe visalimishe mwenyewe. Tumemwambia visalimishe. Alikamwe hata kata viuno tena na kuvaa ili na kuvaa sketi kama alivyovaa safari hii. Sawa? Kama alivyovaa safari hii, hata vaa tena. Sawa? Tunakwenda kufanya balaa msimu ujao. Simba msimu ujao ni balaa. Simba hii ya msimu ujao, usajili huu sio wa ligi kuu.
Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wana furaha sana kwa sababu tamasha la Simba Day huwaga linafanyikaga tarehe 8 mwezi wa 8, na safari hii tarehe 8 mwezi wa 8 unaenda kukutana na mpinzani wako.
Swadata kabisa. Amekuja kwenye siku yangu. Sawa, amekuja